Unajua tunaelekea kwenye zama ambazo cheti kitakuwepo kuonyesha kwamba umehitimu, lakini skills zako na ustadi wako ndio utakutambulisha kwa ajili ya kupewa majukumu mbalimbali. Dunia kwenye kada ya afya, dunia ina uhitajio mkubwa zaidi ya ngazi zetu za elimu. Kwa hiyo kama mgonjwa anapokuja ana uhitajio mkubwa zaidi ya ngazi zetu za elimu. Kwa hiyo ndio maana lazima tujifunze bila mipaka ili kuhakikisha kwamba tunasaidia sehemu kubwa ya umma. Huo ni utangulizi wa ufunguo wetu wa pili, ufunguo wetu wa pili wa maabara tiba au tunaita key number 2 to the laboratory medicine. Huu ufunguo wetu namba 2 wa maabara tiba au key number 2 to laboratory medicine, kwa heshima tutauita William Hewson. Oh, sasa William Hewson kwa uhalisia huyu ni father of hematology, ambao ni father of hematology ingawa alikufa kwenye umri mdogo sana wa miaka 34. William Hewson kwa sepsis alipokuwa anafanya, ambayo alipata baada ya kufanya cadaver dissection alipokuwa anasoma bloodstream. William Hewson alileta mchango mkubwa sana kwenye hematology kwa vitu vikuu vinne, ambao kitu cha kwanza ambacho alifanya ni isolation ya fibrin, ambao fibrin ni key component ambayo tunaitumia sana kwenye coagulation study, ambayo tunajifunza kuhusu kuganda kwa damu, ambayo ni muhimu sana. Lakini pia namba mbili alileta hypothesis kama mawazo kuhusu existence ya lymphatic system, huu mfumo wa lymphatic system, akiwa amefanya study yake sehemu kubwa sana kwenye thymus na spleen kama miongoni mwa organ muhimu ambazo zinahusika kwenye lymphatic system. Lakini namba tatu alifanya demonstration kwamba red blood cell zinakuwa na discoid shape, ambayo discoid shape alikuwa na muopozi Antonie Philipp Leeuwenhoek ambaye yeye mwanzo alisema RBC zinakuwa na spherical shape. Kwa hiyo yeye akasema zina discoid shape, ambaye alitupa ile concept kutuelezea kwenye morphological appearance ya hizi red blood cell. Lakini namba 4 alileta evidence kama uthibitisho kuhusu concept ya cell membrane kwenye red blood cell, ambayo ingawa hii idea ilipingwa sana, lakini bado ilikuja kutusaidia kupata basics kuhusu uwepo wa cell membrane au kiwambo cha seli kwenye seli nyekundu za damu ambayo tunaita RBCs au tunaita red blood cell. Lakini unajua, who have never done a mistake have never thought of doing something new. Ambaye hajawahi kufanya makosa hajawahi kufikiria kufanya kitu kipya. Ukiwa unagundua kitu kipya, unaikuta along the way kuna mistake ambazo zinatokea pale. Miongoni mwa mistake ambayo alifanya William Hewson ni pamoja na ku-identify kwamba ile dark center, alipokuwa anaangalia red blood cell aliona kuna dark center pale katikati. Pale katikati kulikuwa na sehemu dark ambayo ile dark center ali define kama nuclear ya cell, wakati baadaye science ilikuja ikatuambia kwamba red blood cell hazina nuclear. Kwa hiyo hiyo ndio mistake ambayo alifanya katika kuelezea sayansi yake. Kwa hiyo ni miaka zamani sana, miaka 1774 ni miaka zamani sana. Kwa hiyo kiuhalisia tunamuelezea huyu mwanasayansi ambaye tunamuita William Hewson. Kwa hiyo William Hewson kwa sababu ni father of hematology, kwa msisitizo hapa tunaelezea idara ambayo tunaita hematology, ambayo idara ya hematology au tunaita idara ya damu. Sasa hii idara ya hematology ni nini? Sasa hematology au hematolojia ni idara inayojihusisha na utafiti wa damu, yani blood analysis. Lakini pia tuna maumbo ya damu, yani tunasema blood morphology, na magonjwa ya damu, yani blood diseases. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye idara ya hematology tunatarajia kuwa na analysis na uchambuzi wa hivyo vitu, mwisho wa siku tuweze kugundua magonjwa ambayo yanahusiana na damu ili aweze kutusaidia kuweza kumtibu mgonjwa kwa hapo baadaye. Sasa kwa nini damu? Kwa nini damu ni muhimu mpaka ikapewa idara? Ni kwa sababu hii damu ni sehemu muhimu sana, ni kimiminika ambacho ni sehemu muhimu sana ya mwili ambapo bila hii damu hakuna maisha. Sasa damu ni nini? Damu ni fluid au tunasema ni kimiminika ambacho ni tissue ambayo iko kwenye mfumo wa kimiminika ambayo inazunguka kwenye mfumo uliojifunga tunaita blood circulation system, kuzunguka sehemu zote za mwili kwa ajili ya kusambaza vitu mbalimbali ambavyo mwili unahitaji kwa ajili ya kuendelea kuwa hai. Sasa kazi ya damu imejengwa kutokana na vile vitu ambavyo vinaitengeneza hii damu. Kiuhalisia damu imegawanyika sehemu mbili.
Katika component za damu, vitu vinavyotengeneza damu tunapata viko kwenye sehemu mbili, ambao sehemu ya kwanza tunaita plasma au liquid portion of blood, ile sehemu ya kimiminika ya damu ambayo tunaita plasma. Lakini pia sehemu ya pili ya damu tunaita corpuscles au tunaita blood cell au ni solid part of the blood. Kwa hiyo kuna sehemu ya bisi ya damu ambayo is made up of blood cells. Kwa hiyo kuna blood cells na utakutana na protein huko ambao plasma protein, ingawa zitakaa kwenye sehemu sana ya components za ile plasma au liquid portion ya blood. So tukija kwenye hizi blood cells, hizi blood cells zipo za aina kuu tatu ambazo hizi aina kuu tatu za blood cells ndio zinatusaidia kutupa kazi kubwa ya hii damu, ambao aina ya kwanza ya seli tunaita ni white blood cells, ambao ni seli nyeupe za damu au tunaziita leukocytes. Lakini kuna aina ya pili ya seli za damu inaitwa red blood cell au ni seli nyekundu za damu hizi au tunaziita erythrocytes. Lakini kundi la tatu, aina ya tatu ya cells tunaita ni platelets ambazo huwa zinakuwa hizi ni debris, ni kama vipande vya kutoka kwenye zile large cells ambao platelets au tunaita chembe sahani, platelets. Kwa jina lingine pia tunaliita thrombocytes. Kwa hiyo thrombocytes hii ni category ya tatu ya blood cells. Sasa ukiangalia tukianzia huku mwisho kwenye hii thrombocytes, kazi yake ni kusaidia kwenye coagulation, kusaidia damu igande. Wakati mtu anapopata jeraha ili damu iweze kuganda kwa wakati ili kuzuia damu isije kumwagika kwa muda mrefu na kusababisha kifo. Lakini pia kuna hii component ya pili ambayo ni red blood cell. Hii red blood cell inaita seli nyekundu za damu au chembe nyekundu za damu, unaita kwa jina lingine tunaita erythrocytes. Hizi erythrocytes kazi yake ni transportation of respiratory gases. Yaani inachukua oxygen, ukishavuta oxygen ndani kwenye mapafu, ile oxygen inaingia hapa kwenye mapafu, alafu inakutana na blood capillaries, vimishipa vidogo ambavyo viko permeable kwenye ile hewa oxygen. Ikiingia hapo inashikiliwa na hii red blood cell kwa kutumia pigment yake maalum ambayo tunaita hemoglobin, na inasafirisha kupeleka sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo inatengeneza compound ambayo inaitwa oxyhemoglobin. Kwa hiyo inasafiri na ile component mpaka kufika sehemu mbalimbali za mwili ambazo zinahitaji kwa ajili ya ku break down food substances ambazo zimefyonzwa kutoka kwenye mfumo wa mmeng'enyaji, na mwisho wa siku zinatusaidia ku release energy na kusaidia vyakula ambavyo tumetumia viweze kufanya kazi yake ambayo imetarajiwa. Kwa hiyo lakini ina result kutokana na oxygen breakdown. Lakini anayesafirisha oxygen ni huyu jamaa anaitwa red blood cell. Kwa hiyo hii aina ya pili ya red blood cell. Lakini pia baada ya hizi seli kufanya metabolism, hii activities za cell, matendo yake mbalimbali yale, kama ikiwa ni pamoja na ku break down food substance, kutoa energy na component nyingine, kuna takataka bado zitatoka ikiwa ni pamoja na carbon dioxide gas. Carbon dioxide gas bado itashikiliwa na hii hemoglobin, itatengeneza compound ambayo inaitwa carbamino hemoglobin, ambayo hii compound itasafirishwa kwa kutumia hizi hemoglobin ambazo ziko ndani ya red blood cell kurudishwa kwenye mapafu kwa ajili ya kuzi exhale, kuzitoa nje, sasa kuzipumua nje. Kwa hiyo huyu red blood cell kazi yake ni transportation of respiratory gases. Kwa tukikosa red blood cell, maana yake hakutakuwa na usafirishaji wa hizi gesi zote za upumuaji, na mwisho wa siku itasababisha organ na sehemu mbalimbali za mwili ziweze kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya kukosa hizi hewa za upumuaji, na kama zina accumulate ndani, kukosa nani ambaye anaziget rid, kuzirudisha kwenye mapafu ili iweze kuzitoa nje. Hii ni component ya pili. Lakini component ambayo tumeanza nayo hapa ambayo ni white blood cell, hizi ni seli nyeupe za damu. Hii ni body immunity. Hii ni kinga ya mwili. Kinga ya mwili, hizi white blood cell nazo zimejigawagawa kutoka kwenye makundi matano kutokana na kazi ambazo zinalifanya, lakini kiuhalisia mwisho wa siku nataka ku carry out kuhakikisha kwamba zinaulinda mwili against diseases, dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kuna mnemonic ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuzikumbuka vizuri hizi aina za white blood cell. Kuna ambao tunasema never let monkey eat banana. Kwa hiyo tunasema never let monkey eat banana. Kwa hiyo hii never ni neutrophils. Kwa hiyo ni kundi la kwanza white blood cell inaitwa neutrophils. Lakini pia never tunakuja let ni lymphocytes. Lymphocytes. Let monkey ni monocytes. Monkey eat ni eosinophils. Banana ni basophils. Kwa hiyo tutapata aina tano za white blood cells ambazo hizi kila moja ina namna yake, kama vile tunaposema labda neutrophils zikideviate hapa kuna bacterial infection somewhere. Lakini lymphocytes zikideviate kuna viral infection somewhere. Tukija kwenye eosinophils kuna parasitic infection kama vile mtu anayepata maambukizi labda hookworms somewhere. Lakini pia tukija kwenye basophils, kwenye basophils allergic reactions. Kwa hiyo inafanya kazi kama IgE kwa kushirikiana na IgE, immunoglobulin E, kwa ajili ya ku carry out ile response ya allergens, zile vitu ambavyo vinasababisha allergic reaction. Kwa hiyo sasa ukiangalia hili jumba zima ambalo tunaliita the blood ambalo limetengenezwa na hizi component.
Deviation ya hizi component inasababisha matatizo ya kila sehemu ya mwili, na ndio maana tunapata umuhimu wa hii idara kusimama kwa ajili ya kujifunza kuhusu damu. Kwa hiyo damu ni component muhimu sana, component muhimu sana ya mwili. Kwa hiyo zipo organi nyingi ambazo zinasupport hii damu iweze kuwa katika usafi, kama vile figo inasaidia kuchuja damu ihakikishe kama inakuwa safi. Kuna mapafu yanasaidia kuipa damu hii respiratory gas oxygen kwa ajili ya kusaidia iweze kusambaa sehemu mbalimbali. Lakini pia kuna moyo, kazi yake ni kusukuma hii damu, lakini organi nyingine zote haziwezi kufanya chochote bila kuwa na supply ya hii damu ambayo inabeba zile component muhimu, ikiwa na pamoja virutubisho, inabeba respiratory gases hizo, gesi za upumuaji, lakini pia inatoa takataka ambazo ziko kule, lakini pia kupitia kwenye damu kuna plasma proteins kama vile albumin ambazo zinasaidia kwa ajili ya kusafirisha hormones ambazo hormones zinasaidia kwa ajili ya response ya mwili. Kwa hiyo kiuhalisia hiyo ndio damu, hiyo ndio damu in nutshell. Kwa ufupi kabisa, hiyo ndio damu ambayo tunajaribu kuielezea. Kwa hiyo hii idara yetu hii ya hematology tutakuwa tunafanya analysis ya damu. Kwa hiyo magonjwa ya damu yale yanashika kwenye hizo component. Deviations, kubadilika kwa hizo component kwenye parameter mbalimbali kwenye hivyo vipimo, kama ni white blood cell, red blood cell, platelets, whatever, inasababishia kila kitu kuwa na shida kwenye mwili ambao tunaita blood diseases, na ndio maana lazima tuieleze kwa kina. Kwa hiyo tukiwa hematology sasa, tukiwa hematology kuwa tunahesabu, yani we count, tunahesabu, tunachambua, yani we analyze, tunafanya analysis na kuziweka seli za damu kwenye makundi mbalimbali ambayo inahusianisha zile component zake. Kwa hiyo tunaziweka zile seli za damu na component ambazo zinaendana, tunaziweka kwenye makundi yake mbalimbali. Sasa hiyo ndio hematology. Lakini samples au sampuli mbalimbali zinazotafutiwa mara nyingi kwenye idara hii ya hematology. Sample kuu kabisa ni damu, lakini ni damu ambayo tunaita blood, lakini kuna sampuli nyingine ambazo zinaweza zikaendana. Kama vile tunakuwa na sampuli kama vile bone marrow. Bone marrow kwa sababu hiyo ni potent site, ni kwenye stem cells ambapo hizi seli zote tunazosema zinazalishwa huko kwenye bone marrow. Kwa hiyo tunaweza tukapokea sampuli hiyo ya bone marrow au tunaita ni uroto, lakini pia tuna body fluids ambazo ni vimiminika mbalimbali, ambapo hivi vimiminika mbalimbali kama vile tunavyosema urine, tunaweza kupokea mkojo kwenye idara ya hematology tukiwa tuna aim ya kufanya analysis ya blood cell kutoka kwenye huo mkojo. Lakini tunaweza tukawa na cerebrospinal fluid ambayo inaitwa CSF. Hii ni fluid kimiminika ambacho kinapatikana kwenye mfumo wa kati wa fahamu, huku kwenye mfumo wa kati wa fahamu ambayo inatolewa kwenye second lumbar vertebra. Kwa hiyo kwenye vertebra column ile ya pili kwenye nani, kwenye zile tano zile za tumboni zile, ile ya pili kutoka chini, basi tunaitoa pale. Kwa hiyo cerebrospinal fluid, kile kimiminika ambacho kinatoka kwenye mfumo wa kati wa fahamu, tunaweza tukafanya analysis ya blood cell kutoka kule. Kuna fluid ambayo tunaita serous fluid, kuna fluid tunaita synovial fluid kutoka kwenye joints, kwenye viungo huku. Tuna pleural fluid ambayo inapatikana hapa kwenye kifua kuzunguka mapafu, lakini pia tunaweza tukawa na ascitic fluids, lakini pia tunaweza tukawa na stool wakati kama vile tunaofanya kitu tunaitwa occult blood, tunatafuta occult blood. So kwa ujumla sample yoyote inaweza kuhusisha examination ya blood cell inaweza kufanyika hematology, ambayo hii itategemea na sera maabara. Okay, hebu sikia. Kwenye hizi sample tunapofanyia analysis kwenye idara hii ya hematology, yani tunapofanyia analysis kuzichunguza kwa ajili ya kugundua magonjwa mbalimbali ambayo yanahusiana na damu ambayo yanaathiri mwili na sehemu nyingine za organs ambazo zinategemea damu. Huwa tunatumia tekniki mbalimbali katika kufanya observation mwisho wa siku tuweze kutoa majibu ambayo tunawapa tunaweza kuwasaidia wagonjwa kupata matibabu mazuri. Miongoni mwa tekniki ni kama vile tunaweza kutumia microscopy. Microscopy ni kifaa ambacho tumeshakieleza sana, ambacho ni kuhusu kuiona vidogo, kitu ambacho kina magnify the smallest object which cannot be seen with unaided eyes, na macho yetu ya kawaida ambayo hayana visaidizi hatuwezi kuona. Kwa hiyo tuna microscope, kwa hiyo tunaweza tukaangalia kwenye microscope, lakini tunapoangalia hizi sampuli kwenye microscope tunaweza tukaziangalia zikiwa fresh, yaani ikiwa haina chochote, tumechukua tu sampuli kama ilivyo tukaiweka kwenye glass slide, alafu tukaweka kwenye microscope, baadaye tukaja tukaifanyia observation kwenye microscope. Lakini hiyo ni technique namba moja. Lakini namba mbili ambayo inatusaidia kabisa kufanya identification na kujua tunachokiangalia ni tunaweka rangi maalum ambayo tunaipata specific color, ambayo hii specific color tunaita stain. Tukishaweka ile specific color, baadaye tunaenda kwenye microscope, tunaweza tukaona, tukaangalia, tukafanya observation na kuweza kujua tunachokiona kutoka kwenye sampuli ambayo inatusaidia kufanya diagnosis na baadaye kupata majibu ambayo tunarudisha kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa. Sasa kama ilivyo kwenye idara nyingine za maabara, kwa kuna stain mbalimbali, kuna rangi mbalimbali ambazo zinatumika kwenye idara hiyo. Sasa leo tujaribu kuangalia stain maarufu ambayo inatumika kwenye idara hii ya hematology.
Stain maarufu, nikisema stain naongelea rangi ambazo ni hizi hapa. Zipo za aina mbalimbali, lakini tuna stain maarufu ambayo inatumika kwenye idara hii ya hematology. Hii stain maarufu inayotumika kwenye hematology inaitwa RomanowskyStain. Kwa hiyo RomanowskyStain hizi hapa ambazo tumeziweka kwenye Falcon tubes ambazo zina batch na component hizi hapa ambazo ziko kwa ajili ya kufanya stain. So RomanowskyStain hizi ni neutral stain. Neutral stain kwa sababu zina sehemu mbili, zina acidic part na basic part. Kwa hiyo zinatengenezwa kwa mchanganyiko wa oxidized methylene blue ambao huwa tunaita ni kama azure dyes, lakini pia tunakuwa na eosin. Kwa hiyo kuna part fulani ambayo ni eosin, kuna part nyingine ni oxidized methylene blue. Hizi azure dyes tunasema tunaziita azure dyes au tunaita oxidized methylene blue. Huwa ni basic dyes, huwa zina nani, zina asili ya basic. Kwa hiyo maana yake stain ni stain ambazo zinakuwa na sehemu mbili. Inakuwa na acidic part, inakuwa na basic part, ambayo lengo lake ni kutarget hizi sehemu za seli. Kuna sehemu ya seli ambayo ni nuclear huwa na acidic part, kuna sehemu ya seli ambayo ni cytoplasm ambayo ni basic part. Kwa hiyo zinajigawa, acid ataenda kwenye basic part ya cell, alafu basic ataenda kwenye acidic part of cell. Kwa hiyo zitakuwa zina exchange in that way. So tunasema hivi, hizi azure dyes kutoka kwenye RomanowskyStain huwa zina bind acid nuclei na matokeo ni rangi ya blue au tunaita purple color, ambayo hii rangi ya blue au purple color ndio itakuwa ndio rangi ya ile nuclear cell. Lakini pia kuna eosin dyes ambayo ni component ya pili ya hizi RomanowskyStain, huwa ni acidic dye ambayo huwa inakuwa attracted na kubind kwenye cytoplasm ambayo ni alkaline. Ile cytoplasm ya cell huwa ni alkaline in nature. Kwa hiyo hii acidic part ya stain itaenda kubind kwenye cytoplasm ambayo ni alkaline au nasema ni basic in nature. Halafu ina produce red coloration, rangi nyekundu, ambayo hii rangi nyekundu itakuwa ndio rangi ya cytoplasm ya cell. Kwa hiyo tutakuja tutaziona zile seli zetu, tutakuwa tunaziona zile seli zetu kwa rangi hizo. Utakuwa nuclei utakuwa unaiona na utaiona na rangi ya methylene blue, lakini pia na cytoplasm utaiona na rangi ya eosin, ambapo mwisho wa siku tunaweza tukapata demarcation. Kwa hiyo ukiziangalia zile white blood cell utazikuta kwenye namna hiyo. Sasa RomanowskyStain, mchanganyo wake wa mwanzo ulihusisha baadhi ya component ambazo zilikuwa kidogo ziko aged, zimekuwa na umri mkubwa kama zime expire hivi, ambayo component ambayo basically alitumia ni methylene blue, ambayo methylene blue ilikuwa kidogo imekaa muda mrefu, kwa hiyo haikutoa results nzuri, ilitoa structures fulani ambazo tunaita hues. Kwa hiyo sasa walikuja wanasayansi wengine kwa ajili ya kuboresha ile stain tuweze kupata stain nzuri ambayo tunaweza kutumia kwa ajili ya analysis kwenye idara ya hematology. Kwa hiyo wale wanasayansi wengine wote walitumia skills na science na basic science ya Romanowsky, lakini baadaye tukaweza tukapata stain ambazo ni bora na zinaweza kutusaidia. Sasa kuna stain mbalimbali ambazo zilikuja kugunduliwa baada ya hapo, ambayo tunasema hivi stain zinazohusiana zinazotokana na aina ya RomanowskyStain inahusisha stain mbalimbali kama ifuatavyo, ambapo kutakuwa na stain hii hapa ambayo tunaita GiemsaStain. Kuna hii GiemsaStain. Hii GiemsaStain iligunduliwa na jamaa anaitwa Gustav Giemsa mwaka 1902 mpaka 1934. Lakini pia kuna stain nyingine kama za kina Jenner. Kuna Jenner stain, Jenner stain iliyogunduliwa na Alois Leopold Jenner mwaka 1899. Lakini pia kuna stain ya WrightStain. WrightStain ambayo iligunduliwa na James Homer Wright mwaka 1902. Lakini kuna stain ambayo ni combination ambayo ni Wright Giemsa stain iliyogunduliwa na kazi ya Giemsa na Wright. Walikuja wakapata combination ambayo inaitwa Wright Giemsa stain. Lakini kuna FieldStain. Kuna FieldStain pia kama part ya stain. Kuna May-GrunwaldStain iliyogunduliwa na Richard May akishirikiana na Ludwig Grunwald mwaka 1892. Lakini pia kuna stain ambayo tunaita May-Grunwald Giemsa na Leishman. Kuna LeishmanStain ambayo iligunduliwa na Carl Reuter akishirikiana na William Leishman. Sasa hizo ni stain mbalimbali ambazo zote zina basic principle moja, zina acidic part na basic part, na mwisho wa siku zina acidic part ya stain inaenda ni part kwenye cytoplasm ambayo ni basic part ya cell, lakini pia ile part nyingine ambayo ni basic part ya stain ambayo inaenda kwenye part kwenye nuclear ambayo ni acidic part. So technique ya RomanowskyStain pia tunaita Romanowsky Giemsa stain. Hii kwa ujumla ni prototypical stain. Prototypical stain Technique, yani ni chaguo la kwanza kati ya stain zote tunazotumia tunaweza kutumia huku kwenye idara ya hematology, ambayo inatumika sana kwenye idara yetu ya hematology, yani the study of blood, na kwenye cytology, yani the study of diseased cells. Kiuhalisia tunasema hivi, Romanowsky type stain zinatumika ku differentiate cell kwa kutazama kwenye microscope, yani microscopic examination kwenye pathologic specimen, hasa blood na bone marrow films, na pia kwenye ku detect parasite wa damu, yani tunasema wale blood parasites kama tunasema wakina Leishmania, wakina Toxoplasma, wakina Plasmodium, wakina Babesia, Babesia microti divergens, Babesia, kuna microfilaria wale ambao ni kama microfilaria kama Loa loa, Wuchereria bancrofti, Brugia malayi, Brugia timori, Mansonella ozzardi, Mansonella perstans, zile zote microfilaria. Hizo ni blood parasites. Kwa hiyo hizi Romanowsky stain indeed huwa ni stain ambazo zinatusaidia sana pia kuona hao blood parasites kuwafanyia examination. Hii stain technique ilipewa jina hilo baada ya physician Mrusi aliyeitwa Dmitri Leonidovich Romanowsky mwaka 1861 mpaka mwaka 1921, ambaye alikuwa wa kwanza kutambua umuhimu wake kama blood stain. Kwa tukitoka hapa kwenye RomanowskyStain, kuna stain nyingine ambayo imekuja imetumia skills kama mwendelezo wa Romanowsky, ingawa okay, the first choice kwenye idara ya hematology ni RomanowskyStain. Kwa hiyo stain technique nyingine ukiachana na Romanowsky ni Malachowsky stain technique iliyogunduliwa na Ernest Malachowsky, ambaye imeripotiwa na kufanyiwa demonstration kama stain tarehe 15 mwezi Juni mwaka 1890, na kwa mwaka huo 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 ilifanyika publication ya paper. Okay, kwa hiyo tukisema kwenye hizi hematological stain, modification ya hizi hematological stain, tunapata batch kama hizi hapa ambazo tunakuta kwenye component zake tunakuwa na hii part kama fixative kwa ajili ya kufanya fixation, lakini pia tunakuwa na ima 3 solution 1. Kwa hiyo kuna hii solution 1, lakini basically ukiangalia kwenye hii solution 1 ina acid red. Kwa hiyo ina act kama eosin ambayo ni acidic part of stain ambayo itakuja ita stain sehemu ya cytoplasm ambayo ita appear red in that way. Lakini pia kuna hii solution 2 ya hii reagent ambapo kwenye solution 2 hii ukiangalia ina methylene blue trihydrate. Kwa hiyo hii ni methylene blue ambayo ina rangi ya blue kwa ajili ambayo ni basic in nature kwa ajili ya kustain part ya cell ambayo ni acidic. Kwa hiyo hii basic part itakwenda kwenye part ya cell ambayo tunaita acidic ambayo ni nuclear of the cell. Kwa basically hizi package hizi hematological stain ndio ambazo tunazitumia kama uwakilishi wa RomanowskyStain.